Mungu anamwambia Musa, sikia Musa, nataka nimeshawaokoa kwenye mikono ya Farao, nimeshakuokoa walipopanga mtakufa. Kama ambavyo mnanisikiliza hapa, kuna watu mmetupiwa roho ya mauti, kuna watu mmetupiwa ajali, kuna watu mmetegewa mitego, kuna watu mmetafutwa kwa namna nyingi, kuna watu waliapa kwamba usingefika tarehe ya hii, kuna watu waliapa kwamba usingekuwa kama ulivyo kwa sasa, lakini Mungu alipigana na adui zako kwa namna usioijua wewe. Kuna waliofanya vikao wakasema tutaona mwisho wake, lakini kama Mungu aishivyo aliteta pamoja nao na Mungu akakuokoa katikati yao. Walichopanga juu yake haijatimia, utumwa waliopanga juu yake haijatimia, na Mungu alipokutoa wakafikiri hafiki mbali. Lakini habari njema niliyo nayo, Mungu aliyekuokoa kwenye hilo jaribu fulani, Mungu aliyekupigania mahali fulani, na sasa uko mahali fulani ambao unawaza sijui kama nitashinda. Habari njema niliyo nayo, Mungu amekusubirisha kwenye kona, na kwenye kona utatoka. Sema amina kama unabarikiwa. Sema amina kama unabarikiwa. Mungu anamwambia Musa, sikia Musa, nimeshawaokoa kwenye mikono ya adui, na kuna nchi, kuna mahali nimeshaandaa kwa ajili yenu, lakini kabla hamjafika nataka niweke bahari mbele kama kwazo, ili adui aliyewatesa muda mrefu asikie kuwa bado hamjavuka na mnatakiwa kufika, hamjavuka mnakotakiwa kufika, ili maadui wainue vikao na ajenda na ripoti zitafika kwenye kambi ya maadui kuwa huyu aliyejidai anaweza maisha iko wapi sasa? Alifikiri akienda kwenye maombi, alifikiri akilia, alifikiri anaweza kujenga, alifikiri anaweza kupata kazi, ili kwamba Mungu anawapaga adui zako agenda. Mungu anataka adui zako wajadili mahali, wakae wafanye vikao, waseme angalia, alijidai anaweza, amekuja ameanzisha nyumba hata ameshindwa kumaliza, alifikiri akikimbia kwenye ibada eti Mungu atamsaidia, ngoja tuone kama atafika. Kumbe hawana taarifa, Mungu amekusubirisha tu kidogo. Ulipoanza nyumba, Mungu akasema msubirishe Simoni asimalize kupiga plasta, asimalize kufanya hiki, subiri kwanza. Unashangaa kama kuna kamlima umekuta, kumbe sio mlima. Mungu anakusubirisha ili waliokuwa wanakupiga waendelee kukufuatilia, wakifikiri watakufanikiwa, watafanikiwa kukukamata, kumbe jemedari wa vita yuko njiani, ni kama anawavuta ili wakufuatilie. Habari njema niliyo nayo, wanaokufuatilia wana habari, wana balaa bluu, maana kuna nguvu inaenda kupigana nao, kuna nguvu inaenda kupigana nao. Sema wana balaa bluu. Mungu amenisubirisha mahali. Una imani? Una imani? Una imani? Mungu ana kawaida ya kuwafanya adui zako wa kujadili, anakustopisha mahali, halafu wapata ajenda. Mbona alifikiri akienda kwenye maombi atabeba mimba? Mbona alifikiri? Mbona hatujaona mpaka sasa? Mbona alifikiri akienda kwenye maombi atapata kazi? Mbona ndiye amefukuzwa? Mungu anaachilia agenda kwao, amekusubirisha kwenye kona. Halafu wakati unakaa kwenye kona huoni kushoto wala kulia, kumbe bahari imenyanyuliwa kama kwazo. Nataka nikuambie, adui anaona kwamba huwezi ukavuka bahari, lakini Mungu aliyenituma kwako ameniambia katikati ya bahari njia itatokea, katikati ya jangwa njia itatokea. Wanatabiri kwamba huyu si kuna jambo liko mbele yake, huyu si kuna jambo tayari anayo, huyu si mgonjwa, huyu si maskini, huyu si hawezi kunyanyuka. Tayari kuna kwazo limesimamishwa mbele yako, ambaye maadui ndicho wanachokiona kwamba amefika mwisho. Ninazo habari njema, mbele ya bahari ya Shamu Mungu anakwenda kujitwalia utukufu. Mungu anakwenda kujitwalia utukufu kwenye huo ugonjwa unaopitia. Mungu anakwenda kujitwalia utukufu kwenye vile vita ambavyo unapitia. Mungu anakwenda kujitwalia utukufu kwenye hayo mapito unayopitia. Mungu anakwenda kujitwalia utukufu. Sema kuna utukufu. Una imani kuna utukufu? Una imani kuna utukufu? Mwambie mwenzako kuna utukufu uko mbele yako. Hawezi kushinda bila sisi. Mimi au mimi atanitafuta tu. Yaani kuna watu katika maisha yako wanajua hawawezi, huwezi ukashinda, huwezi ukawa mtu, huwezi kupenya bila wao. Lakini napenda niwatangazie, hata kabla hujawa nao ulikuwa unatembea.
Hata kabla hujawafahamiana nao ulikuwa unaishi. Si kama nasikika mahali hapa jamani. Yaani kuna watu wao wanaamini ataenda wapi, atafika wapi, lazima atarudi kuomba msamaha kwetu, lazima atarudi kututafuta. Bila sisi hawezi kupata kazi, bila sisi hawezi kuwa mtu, bila sisi hawezi kuinuka. Tutaona kama atafika wapi. Nataka niwatangazie, hata kabla tujawa nao tulishatembeaga, tulishaishiki bila wao, tulishasurvive bila wao. Mungu tuliye naye ni Mungu anayepasua bahari ya Shamu. Nataka nitamke mtu mmoja anayenisikiliza, hautaishi kwa ajili yao, utaishi kwa neno la Bwana, utaishi kwa neno la Bwana. Hebu sema, bila nyie nitaishi bado, nitashinda bado, niko kwenye kona, nimeshatolewa kwenye mikono ya adui. Mwanangu, kuna ahadi tayari Mungu ameweka juu yako. Kuna ahadi iko juu yako. Kuna ahadi ya kuelekea kwenye nchi ya ahadi. Kuna ahadi ya wokovu juu yako. Kuna ahadi ya uzima juu yako. Kuna ahadi ya ujenzi juu yako. Kuna ahadi ya kupakata watoto wa kike juu yako. Kuna ahadi ya kuendesha magari. Kuna ahadi ya kuwasaidia watu. Kuna ahadi ya kuwa baraka kwenye familia. Nataka niseme hiyo ahadi Bwana aliyotoa juu yako, hakuna atakayekuhamisha, hakuna atakayekuhamisha. Hakuna, sema hakuna atakayekuhamisha. Maadamu unaishi utamiliki. Sema sitakufa mpaka mbingu imetenda kilichosemwa. Uko na imani? Uko na imani? Uko na imani mwanangu? Mahali wao na kusema kwamba huyu haendi popote. Na wakati mwingine unashangaa kuna watu walikuwa wanakuombea mabaya, wakishasikia kuna jambo limetokea kwako wanajileta kama vile wapelelezi fulani. Ndio maana mwanangu, kwenye maisha naomba ujifunze sana, usiwe mropokaji ropokaji wa kusema vitu vyako. Maana kuna mtu leo anaona umestopu, hakuna kinachoendelea kwake, ni makofi. Yaani akishaona kuna neema inakuja wanakusogelea, maanake wanakutumia wewe, wanatumia kibali chako. Aishivyo Bwana, hao watu ambao wanakutafuta saa mabadiliko yanatokea kwenye maisha yako, waje waharibu maisha yako, na watangazia hawatakuona leo, hawataona nyota yako, hawataona kibali chako, hawataona kila ambacho utapanga. Watasikia tu imetokea, watasikia tu anajenga, watasikia tu ameoa, watasikia tu ameolewa, watasikia tu huyo mama babangu sio mama babangu tena, mama Houston sio mama Houston tena, Raheli sio Raheli tena, Sara sio Sara tena. Wanajiuliza kitu gani kimetokea, wanakwenda kuangalia kwenye mitego yao, anaambiwa ulifikirige amekwama kwenye kona. Kwenye kona Bwana amejitokeza, kwenye kona Bwana amejitokeza. Si kama naongea na watu watatu wanaonyanyuka wanasema kwenye kona Bwana atajitokeza. Kwenye kona ulikobanwa ndiko Bwana atajitokeza. Guse mwenzako mwambie, wewe naomba uniheshimu sana. Mwangalie basi mwambie, wewe naomba uniheshimu sana. Mimi sio mwenzako, ni mfalme ajaye, ni kiongozi ajaye, ni mama wa hekima ajaye, ni tajiri ajaye, ni mkombozi wa familia ajaye, ni mbeba familia ajaye, ni mjenga kanisa ajaye, ni mtoa ajira kwa watu waliokosa ajira ajaye. Ninatamka kibali chako kikang'ae. Natamka kibali chako kionekane mashariki, kionekane magharibi, kionekane pande zote. Naomba kibali cha watu leo kiachiliwe. Kibali chako kiachiliwe. Sema amina. Sema hakuna atakayenizuia. Tamka kwa imani, sema hakuna atakayenizuia. Naenda ng'ambo ya pili. Sema naenda ng'ambo ya pili. Ninyi mliocheka kwamba nimekwama, ninaye Mungu ambaye amenitangulia. Ndio maana mpaka leo unaishi pamoja na vita vyote unavyopitia, lakini hauna hata pressure. Pamoja na vita vyote ambavyo umepitia kwenye hiyo familia, lakini hakuna siku umelazwa ICU eti kwa sababu ya maneno ya watu. Pamoja na kutupa magenge na kutega ajali, lakini hakuna siku ulikutwa Maundumeru eti kwa sababu walikukalia vikao. Walivyokaa kikao, Bwana naye akakaa kikao akasema, Rasta mnayemsema hataki kufa, kuna kitu anabeba. Na ndio maana Bwana amekuleta kwa Elisha, kuna kitu nakifufia ndani yako. Kwenye kona utatoka, kwenye kona utatoka.
Hiyo kona ambao wanapiga makofi, amekwama. Si unaona kwenye madeni, hata kaa atoke. Si unaona na sukari, si unaona na madeni, si unaona hata kazi zake zimeharibika, si unaona hata alivyo, si unaona anatembea kama gari bovu, kama tairi bovu. Sawa, semeni mnachoweza kusema, lakini uhai wangu, thamani ya maisha yangu, anajua yeye aliyenileta duniani, ameshikilia maisha yangu. Seme mtakachosema, ninachojua niko kwenye kona, na kwenye kona nimesubirishwa, kuna msaada unakuja. Mungu anasubiri waseme kwanza, wakishamaliza tone la mwisho, kitabu chako kinafungwa. Kikifungwa, Bwana anasema, Mama Yusto, nyanyuka, tembea, tembea, songa mbele, kuna kitu kinakuja. Ikishafika anasema, dada nyanyuka, umekatia tamaa familia kwenu, nyanyuka, songa mbele. Na ukisonga mbele unashangaa mtu sahi anajitokeza, anakuambia dada, unataka nini? Nataka kazi. Anakuambia njoo fanya kazi. Kaka, unataka nini? Nataka kazi. Kaka, njoo fanya kazi. Dada, unataka nini? Nataka mtaji. Pokea mtaji. Uko kwenye kona, kwenye kona tutang'ang'ana, kwenye kona tutapigana, kwenye kona hatutafia kona, kwenye kona Bwana anajitokeza. Kwenye kona ngumu kuna kitu kinakuja. Mahali umefika hujui pa kutokea, kwenye hiyo kona umesubirishwa ili maadui wapige makofi. Wanapopiga